Mkutano wa tano wa CYNESA unaowaleta pamoja takriban vijana 200 kutoka nchi za mashariki mwa Afrika na bara la Asia. Mkutano huo wa siku mbili unahusu majadiliano na hatua madhubuti miongoni mwa vijana wa Afrika katika kuyaishi mafundisho ya ambayo ni waraka wa Baba Mtakatifu Francisco katika kutunza mazingira. Kwa undani wa taarifa hiyo, Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania.
Mapema asubuhi, waamini wanashiriki ibada maalum katika kanisa la Mtakatifu Kalerusi hapa mjini Arusha. Ni mwanzo wa mkutano wa mtandao wa vijana wa Katoliki kwa mazingira endelevu barani Afrika, yaani CYNESA, mtandao wenye makao yake makuu mjini Nairobi. Kiongozi kanisani hapa anakiri kanisa ni sehemu ya jamii na ni taasisi ya mstari wa mbele katika kutunza mazingira.
Tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo kama wanakanisa tunaweza kuweka katika matendo waraka huu wa Baba Mtakatifu Laudato Si ambao utatusaidia sana katika kutunza mazingira. Huo ni wajibu wa kila mmoja wetu, na huo ni wajibu kwa namna pekee kabisa wa kanisa pia, kwa sababu kanisa lipo ndani ya jamii, linaishi na jamii na lina nafasi ya pekee katika katika kuhakikisha kwamba mwanadamu anaishi katika ulimwengu unaofaa.
Allen Otaro, mwanzilishi wa CYNESA, anasema kuna maana ya pekee CYNESA kuwekeza zaidi kwa vijana.
Population kubwa ya watu wanaoishi Afrika ni vijana, karibu 70% wapo chini ya miaka 30. Na kwa sababu tukaona ni vyema tufanye kazi na vijana, kwa sababu ishu ya mazingira ambayo inatokea sasa hivi itakuwa ina affect wao sana sasa hivi, lakini pia na vizazi vijavyo.
Mhandisi Pamela Maasai, mjumbe katika bodi ya CYNESA, anaamini vijana wanaweza kuleta mageuzi katika kutunza mazingira kwa kutumia mbinu rafiki za kibunifu.
Tunatambua tuna vijana wengi ambao wako vyuoni, tuna vijana wengi ambao bado wako kwenye technical colleges, wanaweza kuendelea kufanya ubunifu mbalimbali ili waweze kuja na vitu vipya ambavyo vitaisaidia dunia. Pamoja na kwamba vipo vingine vingi vimeshabuniwa, lakini tunaamini wasomi wetu wanaweza kutusaidia zaidi kuja na ubunifu wa kuboresha ili tusiendelee kuathiri mazingira kama tunavyofanya sasa.
Mkutano huu unaowezeshwa na WWF unatawaliwa na shughuli mbalimbali za utunzaji mazingira kama uoteshaji wa miti, pia utungaji wa sera na ujasiriamali rafiki wa mazingira. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Kenya.